Waarabu watenga milioni 700 wamng'oe Bangala. Uongozi wa Yanga umekataa ofa ya shilingi milioni 700 kutoka Raja Casablanca Morocco ili wamng'oe kiraka timu hiyo Mkongomani Yannick Bangala. Bangala mara kadhaa amekuwa akihitajika na baadhi ya klabu kubwa zikihitaji saini yake ikiwemo Azam FC na kugomea kumuuza kutokana na kuhitajika na timu hiyo. Kiraka huyo ni kati ya wachezaji walioongezewa mikataba hivi karibuni akiwemo pamoja na Shaban Juma, Diarra, Khalid Aucho na Fiston Mayele ambao wote mikataba yao itamalizika mwaka 2024. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa Casablanca waliwasilisha barua hiyo wiki iliyopita ikimuhitaji kiraka huyo kwa kununua sehemu ya mkataba wake alionao. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mara baada ya kuwasilisha barua hiyo, mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine aliwajibu Casablanca kuwa Bangala hauzwi kwa sasa licha ya Waarabu hao kuweka mezani dau nono la kutaka kumng'oa. Alisema kuwa mtendaji huyo aliongeza kwa kuambia Casablanca kuwa kiraka huyo bado yupo katika mahitaji ya benchi lao la ufundi linaloongozwa na Mtunisia Nabi. Aliongeza kuwa kiungo huyo mwenyewe haonyeshi nia kujiunga na Casablanca na badala yake akitaka kuendelea kubakia kukipiga hapo Yanga. Na nukuu maneno yao. Mtine alifanya mazungumzo na wakala wa Yannick Bangala ambaye ni Mukandila Florence juu ya ofa hii ya Casablanca na mazungumzo yamekwenda vyema kuwa Bangala hataki kuondoka Yanga kwa sasa licha ya Casablanca kumwekea ofa nzuri. Haitoshi, Bangala alifanya pia mazungumzo na Mtine akimhakikishia kubakia hapo kutokana na furaha aliyoipata akiwa Yanga, hivyo hataondoka na badala yake atabakia kuendelea kuichezea Yanga katika msimu huu ambao tunakwenda kucheza hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika, alisema mtoa taarifa huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said alizungumza hilo la kuuza wachezaji hivi karibuni kwa kusema, na nukuu maneno yake, hakuna mchezaji yeyote tutakayemwacha aondoke Yanga ambaye yuko katika mipango ya kocha wetu, na hivi sasa tunatengeneza timu ya muda mrefu itakayoleta ushindani Afrika. Hiyo ni lazima tuwe na wachezaji bora ili kufanikisha malengo yetu, na ukiona tunamwachia mchezaji aondoke basi hayuko katika mipango yetu, alisema Hersi.